Asante kwa kuendelea kwa nasi. Hii ni Shajara, karibu sana, na tunazungumzia hapa kuhusu hali ya uviko 19 ikiwa katika mataifa mbalimbali ni janga ambalo limekuwepo kwa muda sasa, japo hali imekuwa ni shwari katika mataifa mbalimbali, ikiwa hatua mbalimbali ambazo zilichukuliwa ikiwemo marufuku za kutotoka nje na nyingine za usafiri zimekuwa zikilegezwa, na hivi karibuni hata taifa la China likiwa limelegeza masharti yake. Kwa hapa nchini, Wizara ya Afya ama serikali kupitia Wizara ya Afya imekuwa ikitoa taarifa mbalimbali kuhusiana na hali ya maambukizi na namna ambavyo inaenenda. Na taarifa za hivi karibuni kulionekana kuwa na kumekuwepo na ongezeko kutoka mwezi uliopita wa maambukizi ya uviko 19. Tunazungumza hapa na kufahamu zaidi ili kuendelea kuchukua tahadhari na kinga ambazo zimekuwa zikihimizwa. Tuko hapa na Dr. Pasco Mgaya ambaye ni daktari kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa mkoa, idara ya afya. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Naam, pengine tuanze kwa kufahamu hali ya uviko 19 kwa sasa ikoje?
Kwa sasa kwa hapa nchini kwa kipindi hiki cha katikati kidogo hali ilikuwa imepungua kidogo, lakini sasa hivi kulikuwa na ongezeko kidogo kwa taarifa ambazo za Wizara ya Afya ambazo zilizotolewa kama mwezi uliopita kwamba kuna ongezeko kidogo la wagonjwa. Lakini ukiangalia pia kwa wenzetu pia nadhani China umeona sasa hivi na nchi nyingine tayari kumekuwa na pia kuna kirusi kingine ambao kidogo kimeonekana huko wenzetu, lakini kwa hapa kwetu bado ndo tunaendelea sasa hivi na jitihada za kuweza kufanya upimaji zaidi na kuangalia ni kirusi gani ambacho kama nicho kinacho, lakini kwa sasa hivi bado tuna ile ile ya mwanzo. Na ukiangalia hata hizi kesi ambazo zimeonekana kwa kipindi hichi nyingi zinaishia kwenye tunasema kwenye mild, haziwi serious sana. Na kwa ujumla ukifuatilia pia hata wale ambao wanaopima na wanaogundulika, kuna baadhi ambao ni wengi ni wale wasafiri, kwa hiyo unakuwa ni zile symptom ambazo sio za serious, lakini pia kuna ambao hawajapata chanjo, ndio ambao kidogo inakuwa ni changamoto zaidi kwa mtu ambaye amepata zile chanjo. Akiugua, uwezekano wa kuugua ni mdogo, lakini pia akiugua haendi kwenye zile dalili ambazo zinakuwa ni serious zaidi. Kwa hiyo kwa kipindi hichi kwa sisi mkoa wa Dar es Salaam tumekuwa na kesi hizo chache ambazo zilizotangazwa katika nchi, lakini wengi wao wagonjwa ni wale ambao wanakuja tu kwa matibabu ya wagonjwa wa nje, wakipimwa mtu bila dalili ya mafua na kikohozi, na akipimwa ukuta wengine wamekuwa na nini. Lakini pia kipindi hiki cha majira ya mwisho wa mwaka, kila wakati tunakuwa tunapata hali ya vikohozi kohozi vinakuwa ni vingi, lakini kwenye vikohozi sio uviko peke yake, bado kuna vitu vingine, magonjwa mengine ya mfumo wa upumuaji ambao pia yanaweza kachangia hizo. Lakini tunapopata zile dalili ni sasa hivi tunataka kwamba tupime tuhakikishe, kwa sababu tunapata takwimu vizuri baada ya kupima. Ukishapima ndio sasa unaweza kusema hii ni uviko au sio uviko. Na sasa hivi tunashukuru kwa Wizara ya Afya tumeweza kwamba katika vituo vyetu vya kutolea afya ni pale pale mtu akienda na dalili, uwezekano kuanzia ngazi zote mpaka zahanati kuna kipimo cha haraka kinachofanyikia pale pale. Kwa hiyo kile kinatupa majibu zaidi na kile kinatupa takwimu, lakini tukibaki kusema kwamba uviko umepanda bila nani inatupa changamoto, lakini kupima ndio inakuwa ni nani nzuri zaidi.
Pengine fikra za walio wengi ni kwamba korona imeisha. Na unajua wewe uko kwenye mtaa, uko kwenye jamii na hii inathibitika pale ambapo unaona kabisa zile tahadhari ambazo zilikuwa zinachukuliwa kile kipindi ambacho ilikuwa imepamba moto, sasa hivi hazichukuliwi tena. Nadhani kwa nini?
Unajua kwa sasa hivi kwa corona ni ugonjwa ambao tushapewa taarifa kwamba na tunatoa kwamba tutaendelea kuwa nao. Tunaendelea kuwa nao, la muhimu ni zile tahadhari. Sasa kuna ile hali ya watu mazoea kwamba naona sasa mwanzo unajua wave za kwanza kidogo zilikuwa changamoto. Watu walikuwa wanaumwa sana, watu wanalazwa sana hospitalini, lakini kwa sasa hivi watu wameshazoea kwamba bana hii ni ugonjwa wa kawaida, lakini tahadhari tunasema tuchukue, kwa sababu hizi wave, hawa wadudu hawa virusi wana kawaida kubadilika. Anaweza akawa katika kama wave ya kwanza Zikaja ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hiyo wevu zinavyozidi kwenda inawezekana kwamba wevu ile ikabadilika, kile kikabadilisha tabia, ikawa serious zaidi. Kwa hiyo watu lazima tuendelee, na sisi tunaendelea kama mkoa na kama wizara tunaendelea kutoa rai zaidi kwamba tuendelee na zile tahadhari za unawaji mikono, mambo ya misongamano, na pia tunashauri sana issue sana sana pia la swala la chanjo, yaani ndio kubwa zaidi ambalo litakalotusaidia, kwa sababu unapopata chanjo tunaendelea ugonjwa hauwezi kuishi, tutaendelea kuishi nao. Tutaendelea kuishi nao, lakini kwamba utakuwa unapungua, inaweza kaja ukaibuka tena kama kipindi cha katikati hapa tulikuwa kabisa kwamba imefanyaje, imetulia, lakini sasa hivi tena imeanza kuibuka na kwa wenzetu. Sasa kinapoibuka kwa wenzetu, uwezekano kuja kupata tena sisi, kwa sababu bado muingiliano na mtu anaweza akaingia wakati hana dalili, zile dalili.
Awali kulikuwa na gharama za kupima COVID-19. Kwa sasa taratibu ndo ule ule na au umebadilika?
Upimaji wa COVID gharama ni kwa wale wasafiri, lakini kwa mgonjwa akipimwa hamna gharama yoyote, au yule msafiri akipimwa akakutwa alikuwa nao akaja, maana akisha kuwa nao akishapimwa tayari ameingia kwenye kundi la wagonjwa. Kwa hiyo akienda anapimwa bila gharama yoyote. Kwa hiyo kwa wagonjwa hakuna gharama yoyote. Na kama nilivyoeleza kwamba sasa hivi mwanzo kuna vipimo ambavyo tunapeleka Maabara Kuu ya Taifa kwa ajili ya kufanya kipimo cha PCR, lakini sasa hivi kwenye vituo vyetu tumeweza kuwa na vipimo ambavyo kina cha haraka. Pale pale mgonjwa anapopatikana hapo hapo anapimwa na majibu anapata kwa wakati huo huo. Na taratibu nyingine zikiendeleza matibabu na ushauri jinsi gani ya kujikinga kuweza kutoambukiza wengine, kwa sababu unapopima, unapogundulika ni sehemu ambayo kwanza unatusaidia katika unawalinda watu wengine na unazuia ule ugonjwa usiweze kuendelea kuambukiza watu wengine.
Watu wanaosafiri wanalalamika gharama ambazo wanatozwa kupima ni kubwa sana. Kwa nini ni kubwa kiasi hicho?
Unajua kwa kuangalia nadhani wasafiri wengi kwa nchi za wenzetu hiyo gharama bado ni ndogo sana kwa hapa ukilinganisha na hapa kwetu. Na zilishashushwa. Zilishashushwa kwa sababu hivi vitu lazima kuna kufanya hivi vipimo ni gharama kubwa. Na hizi gharama sio kwamba ni tunasema ni uchangiaji. Unajua kuna sasa hivi ni dola, nadhani dola 50.
Sasa hivi imefikia kiasi gani?
Kitu kama 100,000 na kitu kama hicho. Kwa hiyo hizi ni gharama ambazo ni za uchangiaji, sio kwamba zingekuwa ni ambazo sema gharama inayotakiwa zingekuwa ni kubwa, lakini hizi ni za uchangiaji. Lakini nadhani mwanzo zilikuwa ziko juu ya hapo, lakini baadaye zilishushwa zaidi, kwa hiyo zilipungua kiasi fulani.
Na kwa sasa vituo ambavyo mtu anaweza akaenda, pengine utukumbushe kwa ajili ya upimaji.
Ya upimaji wa, kwa sababu kwa upimaji ni hospitali zote, mfano iko hapa Dar es Salaam tuna hospitali zote za serikali na vituo vyote vya pamoja vya binafsi. Kwa hiyo kuna vituo ambavyo ukiingia kuna mtandao ambao umeainisha ambao ukiingia ndani afya ya msafiri unaweza kwa wale wasafiri, lakini kwa upande wa wale ambao ni wahisiwa, zile kwa kutumia kile kipimo cha haraka tunaita rapid test, tuipeleka mpaka kwenye zahanati, vituo vya afya mpaka kwenye zahanati. Kwa hiyo hao hawana haja ya kuingia kwenye mfumo. Mgonjwa akifika pale anachukuliwa na kuna, lakini kwa wale wasafiri lazima uingie kwenye mfumo, uchague labda unataka kwenda kituo gani, unataka kwenda kupimia, nataka kwenda Muhimbili au nataka kwenda Amana, nataka kwenda Mwananyamala. Wewe unaona ukaribu wako wewe mwenyewe, urahisi wako kwenda kuchukua ni wapi. Lakini kwa upande wa wagonjwa au wale wahisiwa wote kwenye vituo tumesambaza zile rapid test au kipimo cha haraka Kiswahili chake, kwamba mgonjwa akifika pale pale anapimwa na bila gharama yoyote.
Sawa sawa.
Pamoja na hili swala la upimaji, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihimizwa ni kuchanja. Kwa sasa hali ikoje, hamasa na pengine tumefikia wapi?
Kwa sisi mkoa wa Dar es Salaam kuna malengo ambayo tunayotakiwa kuyafikia, karibu 70% ambayo ya watu wote ambao wako kwenye nani. Ukishafika kwenda na juu inakuwa umewakinga kwa kiasi fulani. Kwa hiyo kwa mkoa tunaendelea vizuri na bado tunaendelea na elimu ya chanjo, kwa sababu tunapoendelea kutoa elimu bado kuna watu ambao, kwa sababu kuna watu ambao wale walikuwa mara kwanza walipopata taarifa ya chanjo walikwenda. Kuna mtu mwingine walikaa sema tusubirie kwanza tuone muda fulani. Kwa hiyo bado kuna watu wengine mpaka sasa hivi hawajachanja, lakini kwa kikubwa zaidi, kubwa ambalo linalotusaidia kwenye haya magonjwa ya maambukizi ni chanjo. Na sisi bado tunaendelea kutoa elimu kupitia hawa watoa huduma ngazi za jamii pia ambao wanatusaidia na viongozi wa serikali za mtaa kuanzia zile ngazi za kata, shina mpaka wajumbe wa nyumba kumi, ili kuendelea kuhimiza hili swala la uchanjaji, kwa sababu tunajua kabisa ushafika 70% kwenda juu ni kwamba sasa tunaona kwamba tumekava eneo kubwa katika mkoa wetu. Lakini tunashukuru kwamba tunaenda vizuri na tumeendelea vizuri toka tumeanza swala la chanjo. Tunashukuru kwamba hali inakuwa imeendelea vizuri.
Na sasa kwa upande wa chanjo imefanikiwa kiasi gani, ama ni watu kiasi gani ambao mpaka sasa hivi wamechanjwa kwa mkoa wa Dar es Salaam?
Kwa takwimu karibu na tunakaribia asilimia 50 kwenda kwenye 60 hivi.
Sawa sawa. Na unaonaje mwamko wa watu kuweza kuja kuchanja? Kwa sababu niliona hamasa zinatumika, wakati mwingine pia watu wanafuatwa kwenye maeneo ambayo wanafanyia kazi, nyumbani. Mwitikio wa watu ama utayari wa watu mnauonaje katika kuchanja?
Katika chanjo mwitikio ni mzuri. Unajua tuna mwanzo tulikuwa tunatolewa kwenye vituo vya utoaji huduma za afya. Unapokwenda kwenye kituo cha utoaji huduma ya afya, mara nyingi watu wengine shughuli zao, kutokana na shughuli zao, mtu anaweza asifike kwenye kituo na shughuli zake kwamba na kazi zangu hivi, muda wangu sina kwenda hospitalini, kwenda panga foleni, anaona kwamba kuna ugumu fulani. Lakini ile ya kufuata kwenye mitaa, kufuata nyumba kwa nyumba imesaidia. Kuna watu wengine ambao wako kule, mwitikio ni mzuri kwa sababu mtu kama akipata elimu ya kutosha, mwitikio nao unakuwa ni mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba kutokana na elimu inazoendelea, mwitikio unaendelea kuwa mzuri, na bado tunaendeleza nguvu zaidi kuendeleza zaidi kutoa elimu ili tuweze kufikia kile kiwango ambacho kinachotakiwa kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam katika hasa swala la chanjo.
Na ni chanjo zipi ambazo zinapatikana kwa sasa?
Sasa hivi tuko chanjo mbalimbali, kuna JJ, kuna Pfizer, kuna Sinopharm, kuna karibu chanjo 5. Kwa hiyo mtu yote anayoitaka yeye, anayoitaka yeye, kwamba kuna ile ambayo choma mara moja, kuna ambayo mtu anarudia baada ya muda fulani.
Yeah.
Kwa hiyo mtu mwenyewe, unajua kuna mwingine ambaye anaweza kuona kwamba mimi labda shughuli zangu ninasafiri, lakini sasa hivi tunashukuru kwamba mikoa yote chanjo zinapatikana.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukachoma hapa ya kwanza, labda ukasafiri kwenda mkoa mwingine, pia kule unaweza ukaenda ukapata chanjo nyingine. Kwa upande wa chanjo hamna changamoto yoyote, chanjo zote zipo na zinapatikana kwa wakati unaotakiwa na kwenye vituo vyote vya utoaji huduma na pia katika ngazi ya jamii pia chanjo tunazo zinaendelea kutolewa.
Sasa.
Daktari, katika msimu huu wa mwisho wa mwaka watu wanajumuika kwa kiasi kikubwa. Tulishuhudia pia mwishoni mwa mwaka uliopita kunakuwa na hali fulani hivi ya watu kuumwa, kukohoa na pengine wamekuwa wakihusianisha na COVID. Pengine utupe ufafanuzi juu ya hili.
Hii kidogo inatokana pia kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Pia kuna mabadiliko ya hali ya hewa ambayo kidogo na
Kwanza lina uhusiano wowote na pengine mtu anahisi labda inaweza ikawa COVID na vitu kama hivyo?
unajua kwa dalili za COVID, tunasema COVID ni inaathiri katika mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo katika mfumo wa upumuaji magonjwa yako mengi sana yanayoathiri ule mfumo wa upumuaji. Na hasa kipindi ambacho kunakuwa na mabadiliko ya hali ya hewa, mara nyingi kunakuwa na vikohozi kohozi vingi vinavyotokea. Kwa hiyo hata kipindi hiki tulipata pia hizo hali za vikohozi, lakini tulifanya vipimo. Lakini tunapofanya vipimo hatufanyi kwa COVID pia. Kuna vipimo, kuna aina nyingine ambazo kuna influenza ambazo pia zinachangia pia vikohozi. Kuna pneumonia pia zinachangia vikohozi. Lakini tunapopata kipindi hiki tulikuwa tunachukua vipimo vyote hivi kwa ajili ya kuangalia je, ni ugonjwa gani ambao unakuwa unaathiri kipindi hichi. Kwa hiyo katika hao wapo pia waliogundulika kwamba walikuwa na COVID, wengine walikuwa na hiyo influenza ambao kila mara nyingi sana mwisho wa mwaka inakuwa inatokea tokea hiyo hali. Lakini tunapokuwa na zile dalili za kikohozi au dalili za kwenye mfumo wa upumuaji, mara nyingi tunapenda katika kimojawapo ya kipimo tunachukua na COVID pia. Tutafanya vipimo vingine vyote, lakini pia COVID tunafanya. Ndio maana kwa sababu tunafanya kipimo cha haraka pale pale, daktari anafanya pale pale, kama vipimo vingine anapata majibu yake pale pale. Kama sio basi anaendelea na matibabu mengine au na vipimo vingine zaidi kutafuta nini shida.
Sasa hivi kama ambavyo tumeona China wanasema maambukizi yanaonekana kuongezeka, na tunajua hii ilikuwa ndio epicenter, ndio kitovu cha maambukizi ya uviko 19. Sasa tunachukua tahadhari gani ikiwa Kwa mfano mkoa kama Dar es Salaam ni lango la waingiao na watokao, uwanja wa ndege, bandarini. Tunachukua tahadhari gani hasa kwa wageni ambao wanaingia?
Nikianza na utaratibu wa kuingia kwenye hizi nchi sasa hivi, nchi nyingi ikiwepo Tanzania tuna utaratibu kwamba mtu anapoingia, kuna mtu kuingia akiwa lazima amepata chanjo, ataonyesha cheti cha chanjo. Kuna nchi nyingine ambayo labda mtu hana cheti, lazima apimwe, afanyiwe kipimo cha kuangaliwa. Kama akipimwa akiwa anaingia nchini, kama atakuwa ni positive kwamba ameonekana vimelea vya ugonjwa wa uviko, basi itabidi awe karantini, afanye self isolation.
Ndio.
Lakini pia kwa hapa tunaendelea zile tahadhari zetu, lazima tuendelee nazo kwa sababu ugonjwa usichukulie kwamba wa nje. Tumesema kwamba bado ugonjwa pia tunaendelea nao humu ndani. Unaweza ukasema kwamba yule wa nje anaweza akatuletea, tusichukue tahadhari kwa sababu ya yule wa nje, lakini pia ndani sisi wenyewe zile tahadhari lazima tuchukue, kuanzia mambo ya misongamano, matumizi sahihi ya barakoa, unawaji wa mikono. Tunasema unawaji wa mikono kwa sababu mikono ni sehemu moja kubwa sana ya kubeba vimelea vingi, si COVID tu peke yake, bali na magonjwa mengineyo. Ukiingia kwenye misongamano pia magonjwa mengine, kuna kifua kikuu na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa kwa njia ya mfumo wa hewa. Lakini kwenye issue sasa ya wageni, utaratibu ndio huo wa kupima anayeingia. Kuna kupima kwa wale ambao hawajapata chanjo, lakini pia kuonyesha cheti cha kwa ajili ya chanjo. Nchi nyingi sasa hivi wako kwenye masuala ya chanjo. Kwa hiyo wengi tunaamini kwamba wengi wanaokuja lazima watakuwa wamepata chanjo. Na sisi kikubwa zaidi pia kwetu hapa tunaendelea kusisitiza ni kuendelea kupata chanjo zaidi. Lakini zile tahadhari zote za mwanzo lazima tuendelee nazo kuzichukua. Yaani tusiziache. Zile ndo ambazo zinazotusaidia katika ishu nzima ya ugonjwa wa uviko.
Sawa sawa.
Elimu umegusia ni miongoni mwa vitu ambavyo mnavifanya na mmekuwa mkiitoa kwa utaratibu gani kwa makundi mbalimbali?
Elimu, tuna maeneo mawili ya utoaji wa elimu. Tuna elimu katika maeneo ya vituo vya utoaji huduma za afya, lakini pia tuna eneo ambayo tunasema kwenye jamii. Kwenye jamii tumechukua, kuna watu tunaita CHW, watoa huduma ngazi ya jamii, ambao wale Dar es Salaam wako zaidi ya 300, zaidi ya 300 kwa kila halmashauri. Kwa hiyo wale wanatusaidia kushuka mpaka kwenye ngazi ile ya mitaa, mpaka kwenye ngazi ya kwenye nyumba au kwenye kaya. Ukiona watoa huduma labda hospitalini huwezi kwenda kule. Kwa hiyo kwa kutumia wale na wamepata mafunzo ya jinsi gani ya haya magonjwa ya milipuko au magonjwa ya maambukizi ikiwepo uviko na hata Ebola pia wamepata. Kwa hiyo wale wakienda kule wanatusaidia kutoa elimu kuhusiana na dalili za ugonjwa ni zipi, ukiona vitu gani maeneo ya kwenda, na pia swala zima la umuhimu wa chanjo. Kwa hiyo maeneo makubwa ni hayo kwamba kuna hospitali. Kwa maeneo hospitalini tunatumia kuna kuwa na PA pale katika hospitali, zile TV ambazo zinatoa elimu, au pia kuna madarasa ambayo pia yanayoendelea katika kabla wakati mwingine kabla huduma hazijaanza, lakini au kuna radio ambazo zinakuwa zimewekwa flash maalum ambayo inakuwa inajirudia rudia kuweza kutoa elimu ya ule ugonjwa, ugonjwa unakuwaje, dalili zake zikoje, nini cha kufanya unapoona dalili, na pia kuhimiza swala zima la chanjo. Lakini wale kwenye jamii wenzetu wanakwenda, kwa sababu kwenye jamii pia kuna wengine ambayo hana muda ambao wa kuangalia TV au muda wa kusikia redio. Lakini wale tunachukua watu wa jamii ambao ni wenyeji katika yale maeneo husika. Kwa hiyo akifika katika lile eneo husika inakuwa ni rahisi zaidi kwenda mpaka kwenye zile kaya kwa ajili ya kutoa elimu zaidi ya ugonjwa wa uviko.
Nimesema mtu akija kupima, labda amesikia dalili ndo anakuja kupima na anapimwa pale, labda pengine amekutwa ana uviko 19. Mnafanya nini? Kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa kuna namna ya kufuatilia watu wake wa karibu ama sehemu ambako wanaishi pengine ili kuzuia maambukizi yasienee, kwa sababu kama tunavyofahamu uviko 19 mtu anaweza akawa nao kutokana na kinga yake asiathirike, lakini akimwambukiza mtu mwingine ambaye kidogo kinga yake imeshuka ama ana magonjwa mengine makubwa akamsababishia madhara makubwa. Ufuatiliaji unafanyika ama tu inaishia pale kwa yule mtu ambaye anakuja kupima?
Utaratibu kwenye haya magonjwa ya maambukizi tunasema tuna mihimili pillars ambazo zinafanya kazi.
Yeah.
Tuna pila ambayo inahusika kwenye tiba, kuna pila ambayo inahusika katika ufuatiliaji wa magonjwa.
Ndio.
Na Na hawa ndo na kazi kubwa ya kufuatilia mpaka kwenye jamii. Kwa hiyo mgonjwa anapopatikana lazima pia kuna ile ambayo tunasema kwamba kwenye hospitali lazima kwanza ukishagundua lazima apewe ushauri jinsi gani ya aujue kwanza ugonjwa.
Yeah.
Pili, jinsi gani ya kujikinga na kuwakinga na wengine na ule ugonjwa. Lakini pia kuna timu za ufuatiliaji ambazo zinakuwa zinafuatilia kwenye ngazi ya kwenda kwenye zile maeneo yaliyopo. Tuna kitu ambacho tunaita line list. Ile inatupa taarifa kamili za mgonjwa, yaani jina lake, anakotokea, mtaa wake, namba zake za simu. Na kuna vitu ambavyo tuna kwa sasa hivi kuna vitu vingine kwa magonjwa mengine tulikuwa tunaangalia mpaka mfano wale walioambatana naye. Lakini sasa kuna kwa kipindi hiki wengi unakuta inakuwa changamoto kuweza kuwapata wale wote kwenye upande wa uviko. Lakini tunachokifanya lazima tuwe na zile contact zake yule mgonjwa zinakuwa katika wale timu ile ya ufuatiliaji. Na katika wafuatiliaji kuna wafuatiliaji ambao wako ngazi ya hospitali, lakini pia kuna wafuatiliaji ambao wanakuwa katika ngazi ya zile katika zile kata. Kwa hiyo wale wanakuwa na link kwamba tuna kesi hizi, tunakuwa katika ufuatiliaji zaidi katika ile maeneo.
Ndio.
Magonjwa yote ya mlipuko lazima tuwe, magonjwa ya maambukizi ndio utaratibu uliopo ili kuweza kuangalia maeneo yale kwamba kama sasa hivi tukiona eneo fulani limekuwa na magonjwa mengi sana ya maambukizi, tuna link na wale watu na wale pia wanatusaidia zaidi kwenye kuwasiliana na wale ngazi ya jamii, watu wa huduma ngazi ya jamii, na kuweza kupeleka nguvu nyingi katika maeneo kwa ajili ya utoaji wa elimu zaidi.
Sasa katika hali hiyo hiyo ya dharura, tunajua tuna makundi ambayo sasa wenyewe wanakuwa wapo katika hali ya katika hali ya hatari zaidi, wanasema vulnerable, kwa maana ya kwamba kwa mfano wazee, wagonjwa ambao wanasumbuliwa na magonjwa makubwa na kadhalika. Watu kama hawa katika kipindi kama hiki ambacho tahadhari ni muhimu kuchukuliwa, hasa kuona kwamba sasa kunaonekana kama kuna wimbi jipya hivi la maambukizi. Mkoa unafanya nini kwa ajili ya watu wa makundi haya?
Kikubwa zaidi katika kweli kunayo makundi ambayo ni changamoto sana katika haya magonjwa ya milipuko au magonjwa ya maambukizi, ikiwepo kama makundi yaliyoainisha. Kuna magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia kuna ambao magonjwa yanaathiri kinga mwilini pia nao na wazee. Kwa hiyo katika makundi hayo nadhani kama mwanzo ulivyoona kipindi tunaanza swala la chanjo, tulianza kipaumbele, kuna makundi ambayo yalipewa nafasi kwamba kuna makundi haya yako riski zaidi.
Ndio.
Sio kwamba riski ya kupata, ila wanapopata kidogo hali yao inakuwa mbaya zaidi.
Mbaya zaidi.
Lakini kwa sasa hivi tunashauri kwamba katika makundi hayo, katika wave zote au wave zinazotegemea kuzipokea huko mbeleni au katika magonjwa ya mlipuko, cha kwanza tunashauri sana katika swala zima la kupata chanjo. Kwa sababu katika makundi yao kuna wengine ambao hawajapata. Lakini pia mbali na chanjo lazima tufuate zile njia gani za kuweza kujikinga zaidi na ugonjwa. Misongamano, barakoa, unawaji wa mikono. Lakini kikubwa zaidi tunachokipigania au tunachokishauri au tunachokihimiza zaidi ni swala la upatikanaji, mtu kuhakikisha kwamba amepata chanjo. Unapata chanjo na kuweza kumaliza, kama ni chanjo zile chanjo mbili, basi kuhakikisha kwamba zote unazifanyaje, unazipata. Hiyo ndio utakuwa umejiweka katika eneo ambalo tumejikinga vizuri na umekuwa salama zaidi.
Ndio. Sasa.
Asante sana dokta kwa haya ambayo umetujuza. Tunashukuru sana. Kubwa ni kuendelea kuchukua tahadhari. Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi Shajara tukiwa na Dr. Pascal Mgaya ambaye ni daktari kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, idara ya afya. Tutarejea baada ya mapumziko.